Alafu nini, kwa watu wajui, of course mwaga na channel inaitwa Luthuli Avenue. Baki umecheck out, nimeseti vitu kadhaa hapo, unboxing the EcoFlow. Na EcoFlow ilituokolea sana. Yeah, niambia si vile EcoFlow ilituokolea this week kwa watu hawajui.
So we get to your shoot ya Lambistic.
Yeah.
Of course ni it was a posh apartments hizo side za Kilimani.
Ile time anawambia hivyo, wacha niwaletee EcoFlow, watu wajui EcoFlow ni nini. Sa endelea kwa chanua.
To go another floor, eh? So we get there and it's all system go. Of course tumeenda pale, tumeset sound. Of course tume liaise na hiyo team ingine, nimeangalia vile angles zinakaa. Of course hiyo team ingine ilikuwa na kamera kaa 20. So the main man walks in. Of course unajua ye lazima alikuwa anangoja saa tukimaliza kusumbuka ye calm down sasa kama tusha set kila kitu. Kuingia nakumbuka akisema, "Kumbe ni bonge la set."
Yeah.
So it's like tumekaa chini, let's start this. Minutes into the shoot una notice, hey, by the way, nini, our recorder ni kama imeacha ku nini, card is full, of which our bad. But sasa tukiclear,
Wacha hata ni explain ya say that's the reason why kuna hiyo part mnaona ya audio ile ni mbaya kabisa.
yeah.
It's 'cause recorder iliacha kurecord. I don't know what was happening. Ah, ilikuwa imejaa, eh? Ilikuwa imejaa. Ilikuwa imejaa.
Nikaona imeandika card full, so he had to stop everything, create space kwa sound card. So by the time tuna resume the shoot, lights go off. Hata we didn't even, hata tuko tume resume, lights start misbehaving. And then tukakaa like 10 20 minutes, uko like, hey, tuweke tokens ni nini. By the way, I found it very shady for Airbnb ati unajiloadia tokens.
Yeah. Ah, but they had tokens kumbe. Ni ile 'cause unakumbuka ile time stima ilirudi, they actually noticed they had tokens. So it was stima ndio ilikuwa imelost.
Okay, stima ndio ilikuwa imelost.
Yeah.
So you were there debating, mwafako like, nitumane EcoFlow yangu because it can handle some things hapa.
Yeah.
So niko like, you just do it. And so this, because we are using two lights, tukasema like, we kama inaweza tusaidia tukingoja stima, leta EcoFlow. EcoFlow ni, this is power backup.
Yeah, this is it. This is a power backup. It gives you AC power. And wacha tuangalie, 'cause I think vile tulinini, we also ended up just charging it tukiwa huko. Na sina cheki iko saizi hamwezi ona screen, but it's showing it's at 100%. So this is what powered that interview. Bila hii hatungeweza kufanya interview ya Lambistic, 'cause whatever happened that day is stima haikurudi till baadaye, the last 30 minutes, si ndio? So the whole first hour ile umeona ilikuwa powered na this one.
Yeah, the last 30 minutes. It was, nah, this one, this bad boy.
Yeah.
Yeah.
So that was that. So I had to show you, man. You'd think EcoFlow amenilipa. Hajanichotea, but I had to show you. This is something dope, especially it depends. Like if you have what we call fuck you money, just buy the biggest one.
Yeah.
Unajua, maybe utaibuy in around 150K. But if you don't have fuck you money and you can, ukaoneza, if it's something you need in your life and unaweza jifinya, unaweza buy hii, bado iko on offer. Inagoigi normally it's 106, but right now they're selling it for 85,000 on Jumia.
Yeah.
Unaweza buy hii. If you're a creator, you can buy this one. It gives you AC power. Nishai test na vitu kadhaa. You can watch TV nayo like 8 hours. That's like a huge, like a 65-inch TV unaweza watch nayo for 8 hours.
Yeah.
Editing ya iko nini, for example, you can edit the whole night, 12 hours.
Yeah.
Depending on your computer, of course. Kama unatumia Windows, jo, hey, I think it gives you maybe 2-3 hours na Windows.
Yeah.
But hizi vitu za Mac, because they use very little power, unaweza edit the whole night.
True.
So this was the ultimate test. So
Yeah, even if you are planning to gift someone, this is a very good gift, by the way.
yeah, this is a very good gift here.
Sana sana kama ni upcountry na hizi marationings, 'cause siku hizi we can go.
Yeah.
Hata Lambistic nakumbuka kitu. Kwani leo ni Thursday? Hata ashajua ati stima hupotea Thursday Nairobi.
Oh, sikusikia hiyo.
Yeah, nakumbuka akiuliza hivyo kwa balcony.
Yeah, okay.
So yeah.
Na kwa US, this is in the US, you can get this right now. Nimecheki on Amazon, hii specifically ilikuwa wameandika $599, but kuna coupon ya $160. Alafu apart from coupon wanakupatia bag ya kutembea nayo. Juu kaa sisi tunatembeaga na hii ikiwa kwa box.
Kwa box.
So hata kina Ian wako wanajua kuipack. Unajua kama umeipack vibaya. Je, nimeenda pale nashinda like, why they hurting you, Mr. EcoFlow? Mko umeipack na side.
Yeah, jo, yeah,
Oh, okay, 'cause ilinisumbua na sikuwa na time mob.
hii raiyaa ni antirada.
No, because I was packing everything.
Yeah, Its legs are literally there, unaiweka hivyo kwa miguu.
Eh, sawa.
But still, EcoFlow hajatuchotea. So I think this is just to show you how like nikibonga juu ya tech, it's honest opinions.
Yeah.
There's zero shillings from EcoFlow. This is very good for you. With this mujuaga 100% I'll never miss a game. Unajua hivyo? Never miss a game. Lakini huko place kama
Yeah, okay. Ah, okay. Yeah.
Canada, US, if una travel ligi outside your house and you go round camping, you need this.
Yeah.
It's super dope, super dope.
Yep. Yeah.
If you're in Kenya, we never thought this would reach Kenya because importing it from abroad is too much because of the weight. But sasa zimeanza kufika Kenya. So yeah, this is something good. This is something good. So ilibidi lazima nionyeshe wasee jo. So hiyo show bila hii jo tungeshangaa. So that was good.
Yeah, tungeshangaa, man.
Yeah, because
Tulikuwa ingekuwa fucked up.
the show that imefikisha 100,000 in the shortest time possible. Unajua hivyo?
Yeah.
But wacha tutaona kama itabit na ni unajua Watenge so far is the most watched.
Kwatenge, I left Kwatenge at 80.
Yeah, ulicheki ni 200 and something.
Some point naangalia niko to what, I'm like, wait, there's something wrong.
Yeah. But wacha tutacheki kama ita nini.
Yeah, let's yeah.
So wacha nirudishe hii, endelea kuchanua watu juu ya whatever.
Yeah, so ilikuwa fiti. Of course hawakuwa wanajua ati tunangoja nini, ati generator. Na I think ilitusaidia. Kitu ingine about EcoFlow, it's silent. Si ati ni kitu una connect alafu ina make noise the whole room. So it's clean, it's efficient. Na ina indicate how much power una take in. That's something I didn't know about it. Yeah. Inakuambia like it's taking in so much power, so unaweza chagua which device, ikifika that critical time, ni device gani unafaa kudisconnect na ni gani take too much power than the rest. So yeah, mi nilienjoy, although and I don't think wali pay homage sana
Yeah. Oh, akina nani?
to the nini,
Akina?
wase wengine maybe. I don't think they noticed what saved the interview because there was no time.
Oh, yeah. They don't know. They don't know. I think hawako wanajua. But yes. So that was good. But it just shows you the power of technology. Technology right now, it's so like pia this past weekend, another thing like maybe sija mention, this past weekend kwa nimeishia kwa Courage Base. Courage Base ya Boni. Ukiingia kwa Courage Base ya Boni, he has like a shed. Na hiyo kwa hiyo shed he has 11 nini za solar.
Solar panels.
Yes, solar panels, and so his whole place is powered by solar.
Okay.
And that's the power of solar. So nakumbuka sisi kama ocha kwetu, before tuweke stima yetu ocha, we had to bribe. I think we spent around half an M. Like ukichukua hizo do kidogo kidogo ka 20K here, whatever here, because there was the kilump sum and then there was zile ndogo ndogo za kupatiana. Then nafikiria no, like that was enough money to just go off grid. Nacheki.
Yeah. Like if you have like kuna keja nilishia, then of course it's a family wako majuu, so ile country home amejenga hapa, both ni yote ni solar, but iko ile like if something happens na solar ikitrip, wanatumia electricity.
But that was then. Yeah.
It's automatic. So but aniambia like the whole cost of it na ina charge everything na nini, and it's like keja iko na like a four bedroom house na inapower the whole thing na spend around 400 Gs.
Yeah. Si nakwambia like saizi, like just go off grid. If you can avoid dealing with Kenya Power, just avoid dealing with Kenya Power. Nacheki. And saizi kuna hizo advantages ya vitu kama hizo, cause pia you can do that and then hiyo power inakuja kwa hii, cause hii pia inaweza kuwa powered na solar. Unajua hivyo?
Yeah.
Yeah, inaweza kuwa powered na solar. So yeah, you can do that and just stay off grid. Nacheki ile like nini, yeah, like, 'cause that's the whole idea. History ya kutengenezea kina Ndindi Nyoro do inafaa kuisha, 'cause umecheki hata hii strategy mpya hii gava imeanzisha hiyo saizi wanasema ati every block will have to, like, kama naishi kwa an apartment block, there's only going to be 1 meter. Umesikia ujinga? Kutakuwa na mita moja per apartment block, and then everyone else will have to, 'cause unajua si hutumia power different, so sisi wote itakuwa inabidi. So the first disadvantage is, since sisi wote tunatumia from the same power, rates zetu zitaenda juu, 'cause una understand, I'm a high user, The next person is not, sindio?
Yeah.
So since mimi nimeipush like my base juu, it pushes, yes, everyone.
The estimate. Yeah.
And then it gets worse. Ukisha get hii meter that you're going to get at a cost every month, every time unabuy stima, at least 10% itakuwa ikigo kwa the person who gave you the meter. So ukibuy units za 100, you're actually getting units za 900. And I keep saying this and I'll keep saying it, the only thing itarudisha Ruto in 2027 ni risasi, not votes, because even the dumbest person cannot allow you to do that. Ushaikaga chini ukilala ukajiambia ati, ah, wacha stima nikilipa direct ni mbaya, I need to change my meter. Has that ever crossed?
No, zizi.
Like, this government is creating problems that were not there. Alafu hizi problems zinacreatiwa na kutufanyia life ikuwe more expensive, sindio?
Yeah.
So at the end of the day, yes, we vote along tribal lines, but I think at some point even tribe can't save you. It's ile point here, you are making my life hard for no reason.
Reason.
Why do we need 1 meter per block? Washaika chini like ni nini mita zimekuwa zikidu mbaya? Washai, like, why is that a problem?
Is he?
Unaona?
Yeah.
So ndo nakwambia 2002 I was there, sindio? Kibaki worked his ass off.
Yeah.
Kibaki worked and ndiye arudi, alirudi na risasi. This guy has not worked.
Yeah. Actually, yeah. Yeah.
He's just messed things up. So I can comfortably say, and I'm not a political analyst and whatever, the only thing, na sijui who is going to run against, but the only thing inarudisha Ruto, because Ruto has been so bad and he's allowed some things to happen that makes zero sense. Ka historia ya meter, it makes zero sense. Like, every block needs to have 1 meter. So inamaanisha huu mtu amekuwa akispend so mbili, so tatu kwa block, sindio? You live in this block, you are rarely in your house, you're going to be paying 1,000 because of me, because me, I'm there pushing my units up.
Yeah, tuseme msee wa Yeah.
Yeah, so let's wait and see, man.
Unapata hata ni msee maybe ako zile vitu waga na if you kama ni msee anakuja 2 days, alafu the rest of the 5 days tuseme ako place ingine anazurura. You don't need a fridge. Na fridge ni one of those things kunyonya. So if you don't have a fridge, you don't have a microwave.
Yeah.
Si ndio? So ile kitu anatumianga hapo tu ni, I don't know, shower 1 2 3, and then anapata akona msee kama wewe ni neighbor 24/7.
Yeah. Na kanyonya kukanyonya.
Eh?
So kwanza zile siku nilikuwa natumianga PC HP 450 watts, nilikuwa na nyonya stima, unacheki?
Yeah.
So
So mi sijui anatumia nini gani.
yeah, okay, wacha tungoje tuone. Maybe because au semaga there are professors in politics, we know nothing, but I think at some level even tribe can't nini, can't save you.
Can't save you.
Umecheki hata hiyo ngoma mpya ya nani, Khaligraph, eh? Ile akilea vile anaenjoy, anasema ati mlisema mmechoka na Uhuru, nini nini, wapi nduru, nacheki ile, yeah.
Saa hii wapi nduru?
Mpaka anasema ile like, Mr.
Eh.
President, chukua zingine tano.
Eh.
Na ni juu ya hiyo, like, okay, in 2027 I still expect anaitwa nani, the cabinet secretary anaitwa Moses Kuria, bado na expect apande juu, but I'm wondering, will the foreskin thing itch as much as it itched in 2022? I don't, I feel like it's Kenyans are starting to see the president actually make changes, because unakumbuka kitambo vile wasi walikuwa na argue there is no difference between these people, hakuna tofauti ya Uhuru na Ruto.
Yeah.
Saizi tumeona literally kuna tofauti, si ndio?
Yeah.
Na tumeona kuna tofauti ya Uhuru na Kibaki, na of course kulikuwa na tofauti bigi sana katikati ya Kibaki na Moi, because Moi was very incompetent, si ndio?
No more. Yeah. Yeah.
So tukiangalia hizi vitu, I feel like Ruto na hatry. The only thing is you can never go back to the mediocrity level ya alikuwa anaitwa nani yule msee, ya Moi, but Ruto, alafu hizi vitu tu, the only thing I'm asking myself is why bring up extra costs? Umecheki kaa nini, kuna tenda mpya ya stima, ati vile stima imekuwa ikipotea ma airport and what, kuna tenda mpya and someone, the people are bidding for a tender ya 66 billion so that sijui line to separate lines so that ndio stima ikipotea part moja isi affect parts zote. Watu wanafikiria most probably that's what has been happening, like tumekuwa tukizimiwa stima ndio kuwe na tenda.
Yeah.
Cheki. So yeah, man.
Oh.
Ile think ilikuwa kitu sua.
So, oh, si tenda wema.
Yeah.
Okay. Matendo you get.
So let's wait and see. But to me that's my
But yeah, hiyo hizo cause huwezi sema ati yeah.
that's my two nini. Yeah. So wacha tucheki jo. Kuna real originator anasema Ruto is unbeatable. Nilikuambia anyone can be beaten. Never lie to yourself. And that's why I say like African presidents are unbeatable because of the police. The police keep a lot of African presidents in the presidency. And that's just an African thing. And that's why unacheki nasema sisemi ati Ruto mwenyewe atajigrab. He'll never grab nini. Ni makarao. Hiyo siku IEBC watambua zima stima, alafu watu wataenda street, watu wawili watatu wapasuliwe kichwa, alafu kila mtu arudi back to normal na tuendelee na yeye. But haitakuwa ile that he's won, because you need to be popular. If you won with a margin of 200,000 votes, you can't do what Ruto is doing. If you won with 7 million,
Because I think the first nini of tension, first sign of tension inakuwaga ukisha vote enda nyumbani.
yeah.
Kwa nini unaforce uende nyumbani?
Siku zile ile ukarabati itafanyika.
Yeah, like no one is supposed, because the day before the elections, I don't know, ukiwa somewhere around nje, side za mtaa sijui wapi, unapataga kuna patrols wanakuambia uko wapi, kaa ndani, kaa ndani, kesho uende uvote.
Si historia.
Unajua there's that intimidation.
Yeah.
Alafu mkisha vote mpatikane kwa baro, mnaambiwanga rudi, kama ukisha vote rudi mkae mngojee matokeo, na mnaambiwa na serikali.
Yeah.
Why is life is supposed to go back to normal?
Yeah.
So hiyo ni inakuanga like the first sign of tension. Sa unajua wasee wakisha vote slums, alafu wacheki kile ki nini cha maji, what do they expect? Wana prepare, you are like prepare for the outcome that you don't expect.
Yeah. Yes, nakwambia, like according to me, I know like this outcome is so predictable this time, because if, and I'm basing it on the fact that Kibaki did such a good job in his first 5 years and still needed bullets to stay in power.
Yeah. Are you going to vote next time?
This guy has done a horrible, yeah. I didn't vote last time, lakini afu najua kitu poa na mimi polling station iko pale pale kwa kona, unajua pale kwa kona, hii kona tu literally ukiteremka kwa hii njia hivi, that corner ya nini where kuna the children's home, next to the children's home, that's a polling station.
Wapi? The primary school. Oh, that primary.
Yes. No, it's a Kanjo place, I think.
Ah, okay.
I don't know if it's a primo, but yes, if it's that. And yeah, siku vote last time. I don't know who I'm voting for. I just know I'm not voting for this guy.
Okay.
Like I don't think it can get worse than this, because imefika hiyo level ile nashindwa na yeye, like what are you trying to do? Juka history ya KPLC tayari power, unajua power this month ina go up by 16%. So power ina go up by 16%. After power ku go up for 16%, kuna now the extra 10% ile tutakuwa tukipatia someone we don't know.
Yeah.
Because hizi meters haijalishi hata mimi, wewe, watu tuko na mita za kitambo, itabidi tuchukue hizi zingine mpya. Why? Wajua ukisema every new person coming up, which is still going to be a lot of people, are getting the new meters. It makes sense. But sisi itabidi sisi to get meters zingine. Na hizi mita zingine tutakuwa tukipay 10%.
Hey, you guy.
Like how? At what point does it stop? At what point do you milk the cow so much mpaka inafika like hii cow haina?
Watu unyongaje stima? 'Cause unajua saa hii ile sasa wizi wa stima sasa. Ndo kunaenda nini?
Yeah, kuna ile like whole blocks zitakuwa zikiiba.
Eh.
Unajua normally napataga kwa block ni msee moja naiba. Kana kwa pale Lang'ata niko na stake. Jiko inaiba stima. Jiko imegrab cause kulikuwa na hii stima ya stairs. Right, imegrab hiyo stima ya stairs imeingia nayo kwa keja. Alafu ilikuwaga ni power ya prepaid. So of course wasa wa Kenya Power watakuja kucheck nini. So this dude was grabbing kwa stairs anaingiza kwake. Alafu I think akidu hivyo, I don't know who used to pay for stima ya stairs. I think maybe ni NHC itself. Yeah, I don't know what used to happen with that. But yeah.
Oh, alikuwa na live off service charge.
He used to live off his service charge.
Yeah. Juu mi iko hivyo you guy.
But yeah.
Mi wakishaleta hizo vitu wani force. Ah, wacha ni nini? Wacha nisijipeane.
Yeah, but unajua mseka wewe nini? Mseka wewe especially budako. Budako I think saizi anafaa kufikiria mambo ya solar. Just going the solar route. It's going to be, the initial investment is going to be bad, but with time. But now even with solar, what they're doing is If they get go, and I think this government inaenda kupitisha hiyo kitu, inaenda kupitisha law that you have to get a license from KPLC to get solar.
No, it's not bad. It's working.
They're going to do that because unajua solar in Africa, especially East Africa, Kenya specifically, solar can kill nini, because unajua sisi our weather is very good, eh?
Yeah.
It's very good, like you can survive on solar comfortably.
Na si ati nini, si ati hiyo time nakwambia, time nilikuwa kwa hiyo keja ni ile time kumenyesha around November. Ile time kulikuwa na like floods and stuff, so there was very few hours of like good sunlight.
Yeah.
Unajua I need that ati ile jua kama today was a bit hot, eh? Haitaki ati ile jua ya desert ama sijui nini.
Na ni kidogo tu, even a gloomy day.
No, kidogo tu. Yeah, si ndio nakwambia that was a rainy day.
Unajua hivyo? Even a gloomy day.
You know, like, guy, mnatumia hizi vitu zote, yeah, hata tunapika, tunafanya nini, tunaoga. You get kama unaweza oga, eh?
Yeah.
Alafu itakuwa saa hii watu wa nini watakuwa endangered, you guy. I don't know kama watakuwa naletwa na GSU, watu wa Kenya Power.
What? Oh, wase wa Kenya Power. Especially watu wa postpaid. 'Cause watu wa postpaid itakuwa ni nini? 'Cause vile nimekuambia shida ni hiyo, like different people use different levels of power, and mi najua I'm a heavy user, nacheki. So hata kuna time I think nilikuwa tunaangalia like power consumption yangu na msee ka Zack. I think I use like three times what he uses. So he's in a different bracket ya power. 'Cause nacheki Zack ni mse yuko solo, nacheki. So anatumia, alafu apart from that, now you want to put him kwa scale yangu where every unit is more expensive. Makes no sense, you see? So yeah.
Mtaki atoeke block, itakuwa like buda ni aje sa.
So the only thing wanaweza do ni basi wafanye hivyo kwa block, alafu wafanye kila mtu turudishwe kwa hii nini ya chini, hii tariff ya chini. So now people like me will benefit and the people who are in that tariff won't lose. But that will never happen. They'll always push people to the higher tariff. Yeah, so kama uko na watu wanaoga na maji moto, alafu na uko na Amerix on the block, Amerix anaoga na maji yake baridi, and now all of a sudden he's
Kama kwa mambo imechemka.
yeah, he's paying a lot because of nini. But wacha tuone.
Kwani ushaona maji baridi?
Amerix, apparently it helps. Kuna kuwaga na those arguments that maji baridi husaidia ku nini your system, eh?
Oh, like,
Like to inject whatever, and apparently it makes it better.
na kukill erection.
I don't know, that's what they claim, yeah.
Yeah.
So oh, kukill if you're ready, but kasi hivo it boosts your blood flow and all that.
Okay.
And kuna kuwaga na those arguments. There's a lot of arguments, because even like another interesting argument that I've had that I'd want to test out is unakumbuka kitambo, like tukienda chuo, kuna time kunapataga, especially after you're going to keep sleeping in classes.
Yeah.
So the argument has been made for like kids in the morning, mtoi wako haufai kumpatia bread because bread ni carbs, carbs make you tired, sindio? So mtoi asubuhi unafaa kumpatia ti proteins, so vitu kama mayai, alafu maybe na ka avocado, you see?
Ama tule tu beans.
Yes, you avoid every sugar, so no tea, no bread, no what, and then your kid will be more alert during the day. Then at lunchtime, for example, akifika, still no carbs, you see? Then usiku akikam, carbs, 'cause ana need kulala, 'cause carbs zitamchokesha and all that shit. So I don't know how true this is.
Kwa sasa shida ni unaweza fanya hivyo, alafu chuo wewe umempatia no carbs nini, lunch ugali you guy, chuo chapo sijui nini.
So
Yeah. So I think maybe if it's something that has been proven na nini, hii inafaa kuwa na, yeah, and I think what's your nutrition wanafaa ipass to Minister of Education.
Hii nimesikia tu na watu tu. Yeah. But unajua hizi ni zile vitu like there's no like nini, 'cause niliona kitu funny ni China, in between classes kids have to, ushaona hiyo video going round? Like Chinese kids will be taught, then after like 1 hour hivi they have to wake up, do some practices, then waendele. China is cheki, that's why they are taking over the world. Unajua like ile polepole, 'cause they've come up with these things where they know education is the way, and just apart from education they also know that science is the way.
Yeah.
So yeah, so they wanajua like what they're doing. So China tizi ai Mi nilienda old school schooling bana.
Nyinyi mko mnafanya hivyo?
Hakuna kitu yote ilikuwaga kaa pale lunchtime umekula sembe, umekuja after jua umekazwa na kulala, una fight sleep, na ukipatikana ukilala pia itakuwa ni vita tena. So ilikuwa yeah.
Yeah, jo.
So sikuwa na nini hivo.